Auzu billahi minashaitani rajim. Assalamu alaikum. Wendani, kwanza nianze kumshukuru Mungu, kadhalika kumtakia sala na salamu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Nataka kusema jambo wenzangu. Kwanza kabisa nitasema mambo matatu katika nukta moja. Yaani nukta moja itakuwa inahusiana na vitu vitatu. La mwanzo, nukta moja itagusiana na mambo ya maruhani, lakini humo humo utapata mfumo wa maisha ambao wapaswa kuishi mtu wa maruhani, lakini humo humo utajua source ama tatizo lako linaanzia wapi au linatokana na nini. Ndugu zanguni, nataka niseme kuhusiana na mifumo ya maisha. Nimekuwa nikipokea kesi nyingi sana, si vijana, si wazee, si watu wazima, si kina mama, si mabinti, si dini mbalimbali duniani na hata wasiokuwa na dini. Pokea kesi kama hizo, si katika WhatsApp, si watu wananipigia simu, si watu ambao wanaomba miadi kukutana na mimi, si ambao nakutana nao, si ambao wananishtukiza. Wengi tu, wengi anasema shekhe, mimi nimerogwa, mimi nimerogwa, mimi nimerogwa, mimi nimerogwa, mimi nimerogwa, mimi nimerogwa, mimi nimerogwa kabisa shekhe. Wallahi uchawi upo, ni kweli watu wanarogwa, lakini si wote ambao wanarogwa. Kuna wengine wameathiriwa na mfumo wa maisha ambao wanaishi. Ndugu zangu, wewe una maruhani, una waalimu wakubwa, una makhudam, una masharifu, lakini kile ambacho umekibeba katika mwili wako au katika kichwa chako, matendo yako hayakisapoti. Achilia mbali matendo, watu unaokaa nao, bimaana kuna connection za sumu, pana connection, pana watu unakaa nao wana roho mbovu, pana kazi unafanya ambazo haziendani na wewe. Kitakachofuatia utakayezurika ni wewe. Sasa ukishazurika unakimbilia kusema nimerogwa, kumbe hapana. Mfumo wa maisha unakuathiri, mfumo wa maisha unakuua, nguvu zako zinakufa. Inawezekana uchawi unachukua nafasi ndogo kuua nguvu zako, kuua uchumi wako, kuua nafasi yako, kuua nguvu ulizokuwa nazo, aidha za kiuchumi, za kimwili, nguvu, power yoyote, hata power tu ile ya uwezo wa kufanya mambo katika mambo ya tiba na mambo ya kimejiki na maajabu, mazingaombwe na makarama. Makarama yako yanauliwa kutokana na watu ambao wamekuzunguka, mambo ambayo unayafanya. Bimaana tuachane na vitendo vyema, yani ama vitendo vibaya. Especially mtu una maruhani lakini wakaa na watu ambao hakupinduki, wao wako waganga. Wasiumwe sikio wameenda kwa mganga, tena wa kienyeji. Wao ni watu wanaoga dawa mchana, asubuhi, jioni. Mtu akiwakosea wao wanasujua ni kumroga. Utikana watu kama hawa ambao muda wote wao wanawaza ushirikina na uchafu wa midawa kwenda kwa waganga, lazima utadrop, lazima utashuka chini, falme yako itashuka chini. Huwezi kuwa na ruhani wakubwa wa cha Mungu ambao wanataka kufikisha mahali fulani katika dunia, lakini ukawa unakula chakula ambacho kimetapeliwa, yani bimaana watu wamekitapeli huko na wewe ndio unakitumia. Hauwezi ukafikia katika malengo, hauwezi kufika katika malengo. Au mashaallah una ruhani wazuri wamekufungukia, wanataka kukufikisha mahali, lakini kurudi nyumbani mara wanafukiza madawa, mara sijui wanakuambia bana, wewe nenda pale katununulie nini sijui, ukirudi au chukua hii dawa kaitupe chooni, chukua ili fusho sijui kalimwaga pale katika jaa, sijui kwenye debe la taka, kwenye dustbin, bwana chukua hii dawa kafanya hivi, katenge dawa. Na unakuta zile dawa zote au zile pilika zote ambazo unatumwa si za kheri, ni kumfanyia mtu ubaya. Sasa na mtu una ruhani wazuri lakini unakaa kwa mganga, huyo mganga achagui baya zuri. Ukija mtu bana, yeye mimi nimemtamani mke wa mtu, nataka nimiliki awe wa kwangu, amchukie jamaa tu. Mganga anakupa dawa, lete hela, weka hela mezani tufanye kazi. Ukija bana, yeye sikiliza, mimi nataka nimloge yule afe kabisa, nilisi mali zake. Weka hela mezani tufanye, na wewe ndio upo humo ndani. Unafikiria ruhani wako atafunguka, utajihisi unaumwa kila siku. Utajihisi kama kuna vitu ambavyo hovyo hovyo, kumbe wewe Energy yako iko tofauti na mahali ambapo ulipo. Ikhwanan, mimi nikuuliza kitu kimoja. Maji, ndoo ya maji, unachanganya maji ya moto, unaweka ya baridi, unaichanganya ndoo, haijui kama isinyae au ikakamae iwe komavu, haujui. Mwisho wa siku ndoo ndio inayoumia, wala si wewe. Especially mfano mwingine, ndugu zangu, wakati huo huo unataka kuingia kanisani au unataka kuingia masjid, msikitini, wakati huo huo unataka kuingia baa, yani unataka kuwa mukhlis wakati huo huo na unataka kuwa fasiki wakati huo huo. Hivi unafikiria atakayeumia nani? Watakaoumia ni wale watu wa msikitini unawakuta, au ni wale watu wanaokunywa pombe, au ni wale watu wa club? Utakaoumia ni wewe. Utatoka siku moja katika mlango wa msikiti, utakutana na mtu ambaye mlikutana naye baa. Atasema, vipi bwana wewe unakwenda kuwachafulia watu bwana wewe? Ah, wewe si wetu kabisa, utajificha. Utatoka siku moja kwenye mlango wa baa na chupa ya bia, chupa ya pombe. Utakutana na sheikh au na muumini mwenzio, utaanza kujificha ficha. Kwa hiyo utakayeumia ni wewe. Yaani wewe ndio utakayekuwa unaumia. Kwa hiyo especially kuwa na wewe ruhani wazuri, una maruhani wazuri wakubwa, na kuwa unashinda sehemu zenye uchafu, watu hawana roho, watu wamezama katika dunia, watu hawachagui la kufanya, maadamu limefanyika liwe baya zuri kubwa dogo wanafanya. Utakayezulika ni wewe. Utakuwa unavutwa na ubaya na unavutwa na wema. Mwisho wa siku unachanganyikiwa, ndio utakuta mtu unapata maradhi ya kichwa, unapata kuchanganyikiwa. Yaani kama kuna kitu ambacho unakitafuta alafu ukipate, mwisho wa siku unasema nimerogwa, mbona napata wasiwasi, moyo unadunda donda, sielewi nimerogwa. Ah, badilisha makani, badilisha sehemu ambayo upo. Kadhalika badilisha ao ambao washinda nao, wafanya nao kazi. Change your attitude. Especially umeshindwa kusimama na mtu, simama peke yako. Simama peke yako. Yaani kuwa tu alone, kuwa tu peke yako, fanya ya kwako. Kwa hiyo wengi huzurika kwa sababu wanataka kuwa na wema na uzuri kuushika wakati mmoja, mwisho wa siku wao wakazurika. Yaani haiwezekani hata siku moja ukataka kuwa mwanamke na kuwa mwanaume. Hebu angalia yanayowakuta. Mwisho wa siku wanajitengenezea maumbile ambayo ni ya ajabu. Wakati huo unataka kuwa mwanaume, wakati huo unataka kuwa mwanamke. Utazurika wewe ya akhi. Utakuwa na homoni za kutamaniwa na utakuwa na homoni za kutamani. Ehe, anazurika nani kama si wewe? Kwa hiyo ndugu zangu, pia tuangalie mifumo ambayo tunakwenda kuishi nayo. Waishi katika mfumo upi? Washinda na nani? Wamuuzi nani unanunua kwake? Nani unamvulia nguo? Hem, fikiria hizi masala. Sisi watu ruhani wazuri ama ruhaniyat. Ukuta yeye ana mwanaume ambaye fasik. Yaani kesho amevua underwear ya Mwajuma, kesho kavua underwear ya Aisha, kesho kavua underwear ya Khadija, kesho kavua underwear ya nani sijui nani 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 sijui Awesa, kesho kavua underwear ya Asia, kesho kavua underwear ya nani. Huyu ndo mume wa mtu mwenye ruhani wakubwa unakuta. Na anayekuvua nguo nani? Na nani unamvulia nguo? Fikiria. Nani unamvulia nguo? Nani unampa siri yako? Nani unakula chakula chake? Nani anakula chakula chako? Nani anapanda gari lako? Nani unapanda gari lake? Nani unampa time ya kuzungumza naye? Ya akhi, mimi hata simu, watu wenye miunganiko ya simu hata namba zao si save ya akhi. Mimi si save. Nikishajua wewe kwamba kwangu mimi ni kama sumu, ya akhi, hata simu yako sipokee, wala sina time, sina haja ya kuwa na namba yako wala kuhifadhi jina lako. Yani sina haja hata ya kulike picha yako ya akhi, kwa sababu mimi nataka wema, lazima nifuatane na watu wanataka wema ya akhi. Alafu dunia ni pana sana ya akhi, dunia ni kubwa, sema nitawapata wapi watu? We jaribu kuchange fikra yako. Dunia ni kubwa sana ya akhi, dunia ni kubwa. Pia pana watu ambao ni wema wanawatafuta wema wenzao. Pana watu ambao wana marohani wanatafuta wenye marohani wenzao. Ya akhi, jipambanue, utajipata. Yaani la mwanzo jitafute, ujipate uko wapi. Lakini ukiona unajitafuta, unajikuta wewe ni mtu mkubwa, una rohani wakubwa, ya akhi, utaoga midawa, utaoga minyungu. Lakini kama bado umeshikana na watu hao, unang'ang'ania. Kuna mwingine tu unakuta anasema kwamba anakaa na ndugu zake wanasumu tikisa, lakini shekhe, mimi nikiwaacha hizi mali ndo tunagombania, si nitakosa mali eh? Si nitakosa mali ya akhi, bora tena ukose, lakini upate furaha ya moyo ya akhi. Mali zina nini ya akhi? Hizo mali ambazo unagombania si zilikuwa zina mwenyewe, yuko wapi? Kafa ya akhi. Acheni ya akhi. Kama Mungu alikuandikia kupata ya akhi, na utapata. Mungu alikuandikia kukosa na utakosa ya akhi. Amani ni bora kwa binafsi yangu mimi nadhani, mimi kwangu kuwa na amani ni bora kuliko kumiliki bilioni.
10 au kumiliki trillion kwenye akaunti yangu. Yaani kuwa na shilingi 1500 ya Tanzania au shilingi 200 ya Kenya ni bora kwangu kwenye akaunti kuliko kuwa na mabilioni alafu nikakaa napata ma energy ya ajabu ajabu, ma vibrate ambayo sielewelewi, na kuwa mwili wangu najisikia kuchoka kwa sababu navuta vingi yahe. Wewe huku mvute mwanamume, huku mvute mwanamke, wote unawataka wewe wako wewe. Ehe, changanya hayo material unapata nini hapo? Lazima utajikuta unahisi unarogwa, utajikuta mambo yako hayaendi, utasema ah, bwana mimi nilogwa. Mimi mbona sinaga hela mimi? Mimi nikimpatia mtu pesa nikiingiza kwenye mtaji tu zinakufa. Na kwa nini zisife? Nani unafanya naye kazi? Nani ambaye umeoana naye? Nani ambaye umeweka katika ofisi yako? Nani ambaye unampa tabasamu lako? Nani ambaye unampa kichogo chako? Leo sisi watu wa maana kwetu tunawapa vichogo. Wale ambao wanatunufaisha katika dunia, katika macho wanatunufaisha, lakini katika ulimwengu wa kiroho wanatuzoofisha, tumewakumbatia. Tuona raha si kumiliki mabilioni mamilioni, lakini katika ukweli kabisa wa Mwenyezi Mungu, katika nafsi zetu hatuna furaha hata kidogo. Yaani kweli twalalia mihela, twala mikuku, twala mibiriani, twatembelea magari mazuri, twakaa kwenye magari mazuri, twafurahi upepo wa feni, upepo wa AC, IC. Yaani lakini uzuri, ukweli katika mioyo hatuna furaha hata kidogo, hatuna saada, na usiku mchana twatafuta furaha. Lakini hatujui furaha tutaipata wapi. Mtu ajaribu labda au ngoja labda ni mchichi mwanaume kalala na mwanaume mwingine labda atapata furaha, kule ndo haipati furaha. Au labda nibadilishe umbile niwe kama mwanamke labda nitapata furaha, hapati furaha. Au ngoja nijaribu kulala na mwanaume mwenzangu au na mwanamke mwenzangu napata furaha, na haipati furaha. Na kati ya kitu ambacho hata wamekosa miongoni mwa watu wa ngozi nyeupe wazungu, wana pesa, wana mali, wana kila kitu, lakini wamekosa watu sahihi wa kukaa nao na kutumia nao fedha. Nilienda safari hii hata wiki 3 hazijapita, nilikuwa Zanzibar. Anasema mzungu, nilikuwa na jamaa yangu, anasema wazungu huja na mabilioni ya pesa kutumia, lakini huwa wanajaribu michezo mbalimbali, hata michezo hatari, ili kuitafuta furaha. Furaha ambayo wao hawaoni shida kutoa hata mabilioni, na mwisho wa siku hata wakitoa mabilioni bado wanaikuta wako vile vile. Kwa mtu uje na mabilioni Tanzania kutumia, alafu pia urudi nayo, kwa sababu hata alichoambiwa atakiona, amekiona kwamba ukiona Zanzibar utapata furaha. Hiyo Zanzibar kaiona na akajikuta yuko vile vile, anajikuta sasa haoni. Ndio maana ufikie mahali sasa ukajaribu michezo hatari, hata michezo ya kipuuzi kutafuta furaha ama kutafuta utulivu wa nafsi. Kutaka utulivu wa nafsi, kufungukiwa katika ulimwengu wa kiroho. Ya akhi, ndio maana watu wamebuni hata kufanya meditation, wanatafuta utulivu, si vingine. Ukifanya meditation hata kama una madeni, sijui una majukumu makubwa, unajihisi kama wewe ndo tajiri, huna kitu. Ndio maana watu wakatumia hata mabangi, miraa, wakatumia hata mapombe kuitafuta furaha, alafu mwisho wa siku wanapata furaha kwa muda wa masaa 2 au dakika 2 za meditation au dakika 2 za kunywa pombe, alafu wanaingia katika shida ile ile. Furaha utaipata ni kwa kujitafuta mahali pako ni wapi. Ukijipata, hata kama ukijipata kwako wewe ni kwenye sehemu ya dini, kaa tulia yahe. Ukijipata sehemu yako wewe ni kuwa pweke, ni kukaa peke, jitenge. Yahe, hamuwezi mkanielewa, lakini ikifika muhala wallahi mtanielewa. Ikifika muhala mtanielewa nazungumza nini.